Large room ya XXL Clouds FM, S2KIZZY yuko hapa.
Mbona hivyo? Yeah, man.
Sheesh.
Na tuko tayari.
Yeah, what I'm trying to say is big up, shout out, you know what I'm saying? Because we don't wear fake chain. We better stay plain, you know what I'm saying?
No more.
Kwa hiyo ukiona kifua kimechafuka hivi ujue game inalipa.
Yeah, for real. Yeah.
Zamani tulikuwa tukifanya interview na wasanii kama hivi, ndio maana tunaenda jahazi kakaangu. Fanya interview na Makochali hapa, kakako amevaa shati lake kama mlinzi wa kanisa, moka zake zimenyooka kama mwalimu wa jiografia.
Acha noma. Acha noma.
Nani huyo?
Panki imejipanga kabisa kama
Makotali.
Ah.
mheshimiwa yeye ndo anatoka kutoa speech kwenye jumuiya na vitu kama vile. You know what I'm saying? Yaani walikuwa kama, lakini utaka kuona unyama na development ya game.
Yeah.
Producer naye anakaa kama sanaa, anakaa kama art, anakaa kwenye hiyo game, you know what I mean? Na mbali na kufanya numbers za ngoma ambazo unafanya na ngoma kubwa ambazo zimeenda duniani, wasanii pia wakija kurekodi na nini, unawa brand pia.
Yeah. For real.
Kaja Billnass hapa na kipini nakwambia kapendeza kama Khadija Kopa, na alisema nani?
Kasema
Ah, kama yule Tupac bwana.
Binas Mahamisi sijui ulisema nani?
Nas.
Yeah, vaa pini yake hapa Billnass. Akasema, "Shout out to my brother Ace to the Keys ndo ameni direct." So ni kitu poa, congrats na welcome to the Double XL.
Sawa sana. Asante sana viongozi.
So big producer kama wewe unahitaji big show kama hii.
Yeah. For real.
Nini kilikuboost ukaamua kusema sasa naenda hadharani na kusema mimi ni nani na nini nafanya?
Naweza nikasema ni kwa sababu tu kwanza mimi I feel good kwa XXL today kwa sababu naweza nikasema moja ya sehemu ambayo mimi nimeanzia, yani kwamba sehemu ambayo mimi imeni boost au kunitoa like from the scratch.
We appreciate that.
Yeah. Najua watu wanakumbuka. Watu saizi wanaweza kaona mimi nafanya like amapiano sijui music gani, lakini mimi first of the first nilikuwa nafanya ma hip hop, nakuja hapa na OMG
Ndio.
Noma sana.
weusi, unajua napiga mabiti ya midomo, mabiti ya nini.
True say. Ma beatbox nini?
Yeah, watu walikuwa hawajui.
Chupa.
Kwa hiyo wanaweza kuwa wanahisi kama nafanya hivi vitu saizi kwamba nimeanza juzi. No, I've been doing this since way back.
For sure.
Kwa hiyo yeah. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kilicho ni boost ni kuona kwamba nimeangalia consistency yangu like from the day I started hadi saizi nilipofika na vitu ambavyo nimevifanya.
Sure.
Nimegundua kwamba ni watu wengi wanafanya vitu lakini kupata appreciation kwenye game hasa kwenye production ni kazi sana. So sometimes ni vizuri pia kuonesha kwamba jamani, I'm doing this na watu wanatakiwa wajue, kwa sababu itafika time tutashindwa kufanya hivyo vitu na hamna mtu ataongelea. Na ukija kuongea by the time umedrop ndio inaonekana ana stress sasa.
Atasema you're right. Yeah, you're right.
Unajua, yeah.
Yeah.
Good thing, my brother, nimependa.
Yeah.
Sahihi kabisa.
Yeah. Kwa hiyo unahisi wewe ni the greatest of all time.
Mimi in my generation I'm the greatest of all time kwa sababu na kila sababu ya kusema hivyo. Nimemtoa producer, ma producer naweza kusema ambao wanafanya vizuri. Sijui hiyo Tron ni mtu ambaye nimeanza naye from the start, amefika sehemu anafanya vizuri, ana nyimbo ina viewers hadi milioni 100 na break records. And kuna mtu kama kina Mr LG, wakina Pablo, sijui nini, unajua.
Bwana.
Yeah, kuna watu pia, kuna vijana wengi. Ukitoa hivyo nimewatoa wasanii baadhi. Ukiangalia Chino wanafanya vizuri, Chino wana maana, lakini all started from me, unajua.
Okay.
Ukiangalia kina Whozu, ukiangalia wasanii wengi kina Louis wamefanya Mahenesi, ameenda hadi nje manini. Hiyo tu ni baadhi ya watu ambao nimejaribu kuchangia mchango wangu basi.
Yeah.
Nikiangalia pia na nimehusika kwenye transformations za wasanii like Jux alikuwa anaimba msanii, anaimba muziki wa slow and stuff. Lakini kajaribu kumpa dance dimension ambayo anafanya. Ukiangalia nyimbo zake, ukiangalia Enjoy ndio nyimbo ambayo ina viewers wengi.
You're right.
Unaona, ukitoa hapo ukiangalia kwenye career ya msanii kama Rayvanny, nyimbo yake kubwa ambayo ina numbers kubwa ina nini kutoka anze muziki ni nyimbo ambayo nimefanya mimi. Ukitoa hapo utakuja kwa msanii kama sijui Abby Chams. Abby Chams nyimbo yake kubwa nimefanya mimi. Japokuwa ana muda mrefu kwenye game. Ukiangalia consistency ya msanii kama Mario, these 2 years nyimbo nyingi nimefanya mimi.
Oh.
Ukija kwa Billnass utakuta ni hivyo hivyo. Mwaka jana nimefanya nyimbo like 50, 50 hit songs ambazo sio rahisi kufanya kwa mwaka mmoja.
Ah, sio mchezo, sio mchezo.
Sio rahisi na zote zinafaa vizuri. Ukitoa hapo utakuta nimekuwa nominated Grammy, sio mentioned, nominated as a Grammy nominated producer for the first time, unajua.
Wow.
Pia nikiangalia nimefanya pia kazi na wasanii wa nje wengi. Kwa hiyo nagundua kwamba ni vitu vingi sana vya kuviongea, isipokuwa watu hawezi kuvipublish kwa sababu wao wanaenda kukuambia labda hivi na vile na vile, lakini mimi najua anasema kwa sababu nina kila kigezo cha kusema hivyo.
Bana, that's so proud.
Yeah.
Yeah, that's
Nakumbuka jana tulifanya kikao na viongozi wa TMA, Tanzania Music Awards.
Yeah.
Katika vitu aliongea pia ni kwamba kuna tuzo ambayo itatolewa, hiyo ni extra for extraordinaries ambao wamefanya vitu vya ziada. So kwa engo ambayo jamaa anaongea unaweza kuona jamaa ni producer lakini he deserve those kind of stuff. Kwa hiyo kama unafanya vitu vizuri, jiachie, tuambie, tuone au turingishie.
Yeah.
Yeah.
Hapo
Sema
Kwa kifupi, nafikiri Adam unachomaanisha ni kwamba wakati mwingine ukisubiria kupewa maua bro,
hayaji.
ayaji.
Alright.
wakati uko hai unaweza usiyapate mpaka umeondoka.
Sema nimesikia unasema greatest of all time on your generation. Hebu define generation yako.
Yeah.
Unadhani generation yako ni mwaka kuanzia mwaka gani mpaka mwaka gani?
Generation yangu
Audience ambao wanasikiza sana ngoma zako ambazo una produce ni akina nani?
Na hapo hapo kwa mimi na kuongezea, na kwa sababu kuna watu pia wamechukulia ni disrespect kwa wasanii kama kina Pifa, producers kama
mimi naweza,
Producers.
kina P-Funk, kina Master J ambao wameitengenezea njia ya industry.
yeah. Okay. Naweza nikasema mimi ndio maana nilivyotoa nikasema nikiwaweka mimi kutoka generation ya kina P-Funk sio generation yangu, obvious ni generation ya way back ambao tunaheshimu P-Funk, Master J na watu wengine wote waliofanya vitu ku pave the way.
Kina Ludigo, nani, Baucha, those guys.
Yeah. Kwa hiyo huwa nashangaa ambapo mtu anakuja like msanii from nowhere anakuambia hamna, wewe huwezi kuwa kama P-Funk. Mimi sijasema naweza kuwa kama P-Funk kwa sababu anaamini P-Funk ni reign nyingine na mimi ni reign nyingine.
Of course.
Unajua yeye amefanya vitu tofauti na mimi nafanya vitu tofauti in my generation ambayo sisi tumeanza tunaweza kusema 2019, 18, 19 ngapi ambapo tuseme 18, 19, 20 hadi saizi ambapo is almost tuseme 6 years, 5 years ambao ni kubwa kuonyesha kwamba hii ni generation ya ma teenagers, watu ambao wapo chuo na nini, unajua stuff ambao game ilikuwa inafanya revolution kwenye matrap manini manini, unajua generation yangu mimi wakina Young Lunya wakina nani wote. Kwa hiyo naweza nikasema kwenye generation yangu mimi naamini mimi ni bora.
Yaani mimi sikupingi sababu unaongea kwa vigezo. Sema katika vitu umemention hapa, umesema na Marioo pia ni one of the artists ambao umemproducia for 2 years, mangoma yakahit na nini nini. Moja kati ya watu ambao wanapingana na hiyo kauli yako ni producer anaitwa Aba.
Yeah. Yeah.
Aba ni producer wa Marioo, right?
Hapa ni producer wa muziki. So Marioo anafanya kazi na Marioo pia.
Anafanya kazi na Marioo pia kwa ukaribu zaidi.
Yeah.
Kwa kauli yake, kwa yeye kusema kwamba you don't deserve kusema we ni producer, yani mimi ndo noma. How do you take that?
Na comment yake ya jana kwamba ngoma yake moja ni za S2KIZZY 10, sababu za kwako ni bubblegum.
10.
Bubblegum music, yani unatengeneza muziki fulani hivi ambao baada ya muda mfupi umeisha, watu wanahamia kwenye mwingine, lakini za kwake zinaishi zaidi.
Man. Yani I don't know ndasema nini kwa sababu kila nitakachomjibu hapa nahisi kitamdisrespect. And kitamdisrespect kwenye njia ambayo hatopenda. Lakini naweza nikasema Aba hana sababu hata moja ya kusema ya kutaka kushindana na mimi. Yani hana sababu hata moja. Hata moja hana ya kutaka kushindana au kutaka kutengeneza like battle na mimi, kwa sababu yani mimi nampa fact. Yeye utaniambia nyimbo yangu hii sijui nyimbo zangu nini, mimi nipe fact kwamba unasema nyimbo itaje. Ukisema hiki kitaje, ukisema una nyimbo zitaje, ziweke mezani, usiongee kama unaongea, ongea kwa fact. Mimi nimekuja kusema kazi yangu mimi, sijaongelea kazi ya mtu sio nzuri, kazi ya mtu sio bora. Nimeongelea ubora wa kazi yangu, sijasema ubora wa kazi yake ni mbaya au producer fulani sio mkali, producer fulani ni mimi nimeongea kwamba mimi I'm doing good and I'm doing big, na hivi vitu navisema kwa sababu ya fact hizi na hizi. Kwa hiyo watu wanaongea sometimes ili wapate, kwa sababu kaniongelea mimi, kwa hiyo naye ataongelewa.
Tutapata kucompare.
Kwa sababu nataka comparison, nitakwambia tu kwa mfano. Mwaka toka uanze Aba ametoa nyimbo gani? Hana nyimbo alotoa. Mimi nitakutajia nyimbo nilizotoa ambao yeye alisema watu wanafanya mapiano. Mimi nimetoa da.
Ngoja, hii ya juzi ya twi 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 hivi ni wewe ile?
Mimi ule.
Hakuna matata.
Ni mimi.
Mi zombie.
Yeah.
Hivi sijui.
Haujui.
At the same time anasema nyimbo zangu haziishi kwenye Instagram yake. Kuna nyimbo zangu kaziweka pale juu. Anaziweka kwenye picha, kwenye nini. Kwa mimi namchukulia kama he's a big fan of what I'm doing.
Fun. Oh.
What songs, ngoma gani ambazo umetengeneza mwaka huu ambazo uko proud nazo, ambazo sio mapiano, kwa sababu
This year, yeah.
Nakutajia.
Any song as long as you may produce.
ambazo sio mapiano, kwa sababu Aba alikuwa anasema kwamba
Sio ama pia, yeah, mimi mwaka
Tuache mapiano
tuache mapiano.
njia zake ni ya mapiano tu, yeah.
Okay. Sasa nawakumbusha watu kwamba naanza kuwakumbusha kwamba mwaka huu tu toka mwaka uanze nyimbo zilizohiti sio nyingi sana. Zilizofanya vizuri sana. Nitakutajia Daa ya Nandy. Wote tunakubaliana nyimbo ambayo imefanya vizuri.
Yeah.
Sana.
Nimefanya mimi. Ikaja Da remix yupo na Alikiba, ni mimi pia the same producer. Ikaja Da nikailetea kwamba Da inafanya vizuri, acha tutafute sound nyingine, nikawaletea mapozi ya Diamond na Jay Melody.
Nimefanya mimi pia.
Mhm.
At the same time wakati Mapozi nafanya vizuri,
Ah, basi inatosha, inatosha.
Mwache amalizie.
nisiulizwe ya Jux nimeifanya mimi pia.
Okay.
Sio wa mapiano.
Wakati nafanya sio mapiano, wakati nafanya vizuri nikatoa nyimbo ya Billnass na ni pure Bongo Flava na Mbosso.
Na Mbosso
Number one.
Nikaja kutoa Romeo na Juliet ya Darasa na Zuchu.
na Zuchu.
Nikaja kutoa Hakuna Matata ya Marioo. Mapiano yangu ndo nimetoa ya kwanza mwaka huu toka wanze, nimetoa na Diamond. Iko Masava ambayo inafaa vizuri na inapika.
Hivi ya Marioo ni ile
Okay.
Ni mimi,
Ndio hiyo.
ile si ya mapiano.
sio mapiano, ile ni Afrofusion.
Sawa bwana.
Afrofusion. I say.
Sio mapiano kabisa.
Nani alipiga ile ya kwanza?
Yule jamaa nilifanya ile nyimbo ilikuwa ishaisha, tushai mix.
Ngosha, aitwa Ngosha?
Marioo alikuwa ashai submit inakaribia kutoka, lakini nikamwambia kuna kitu tunakosa cha kitanda.
Shija.
Kwa hiyo jamaa alikuwa anatokea Dodoma, anaitwa jamaa fulani hivi.
Si Shija anaitwa ile.
Kwa tukamuita aje kupiga live, ndo akapiga ile, imepigwa live zeze kabisa. Yeah.
Shout out sana.
Mbona umeweka kidogo au inaendelea mbele kule?
Sio kama inapungua.
Tumeweka mwanzo kwa ajili, kwa sababu alisema mbele kule kulikuwa inatakiwa ipigwe saxophone. Kwa hiyo tukaweka mwanzo kuonesha mwanzo, kwa sababu watu wengi nyimbo mwanzo hawafikagi mwisho kabisa.
No.
Basi mimi nilijua hiyo.
Congratulations sana.
Salute sana, salute sana.
Yeah. Jana pia nimeona YG amekucheki kwamba umtengenezee ngoma.
Yeah.
Mwanzoni watu walifikiri like
We had like
That's level, that's level, man.
S2KIZZY naye kaanza tena mambo yake.
Bragging nini?
bragging kabisa, watu wanaonaga hivyo. Nadhani nilivyofika hapa
Aha.
Oh.
watu ambao wamehisi, nadhani nimemsikilizisha Kennedy, ni
Nishaisi kitu.
Yeah, sure.
shahidi hapa. Ningeweza kuplay online lakini it's a confidential, kwa hiyo siwezi kuplay, lakini nadhani nyimbo ipo.
Sure.
Tumefanya nyimbo zaidi kwa sababu alifanya nyimbo na Diamond. Baada ya kufanya nyimbo na Diamond akasema anapenda, nimependa touch yake, mwambie nitumie beat pack. Nikamtumia beat pack. Nilipomtumia beat pack akasema anaandaa album yangu ambao walikuwa wanatarajia kuachia nadhani mwezi huu wa 5. Nadhani baada ya kuna vitu vimetokea wamesogeza mbele. Kwa hiyo akaniambia baadaye akanitumia nyimbo. Check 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 hizo, sikiliza, unahisi kuna kitu gani unaweza kuongeza, kama mbili ambazo asha record. Kwa I was so excited. Kwa hiyo akanicheki timu yake jana, wakaniambia nyimbo zako zitaingia kwenye album.
Yo.
Kwa hiyo yeah, that's it.
Bei gani amekulipa YG?
Nice. Amazing.
Bado tujaongea huko kwa sababu tusema ukweli mimi kufanya naye tu kazi it's a big platform to me, lakini nategemea sana kwenye mambo ya publishing, royalties and stuff.
Yeah.
Yeah.
Nice.
Congratulations man.
Asante.
Hivi Mina,
Yeah, man.
Backpack tunajua ni nini, right?
Backpack.
Begi la mgongoni.
Beat pack itakuwa nini?
Sijui.
Beat pack ni
Au tumuuze hapa, mpigie hapa.
Adam.
Muda tuongee na S2KIZZY tu.
Ah, okay. Beat pack ni
Beat pack ni unamtumia msanii like unachukua beat zako labda unaozikubali ambazo unaamini Adamu atafiti, na kutumia beat pack labda 5 kadhaa na zip na kutumia like Adamu Chomvu beat pack.
kadhaa, okay.
Kwa hiyo ukienda hapo unakutana nazo, unazi preview.
Alichagua ngapi? Ndio hizo mbili.
Alichagua, nimtumia beat 4 akachagua 2. Yeah.
Mimi natamani
Wanasema S2KIZZY ndio the most high paid producer.
na mimi nilikuwa naelekea huko huko.
Acha. Yaani ndio producer ambaye analipwa hela nyingi sana kutengeneza track moja hapa Tanzania.
Yeah. Yeah, na mimi ndo mtu wa kwanza kutangaza bei ninayoifanya kwamba yeah.
Nakumbuka.
Bei gani unafanya?
Nikasema nafaa dola 1000, baadaye ikaja 1500, sasa hizi imefika 2000.
Yeah.
And watu wanatakiwa wajue kwamba mimi
Na watu walikataa kwamba hamna mtu anaweza kulipa hiyo hela.
yeah, watu wakasema haiwezekani, haiwezekani, lakini mimi ninachokisema na kuonesha pia na mafanikio ambayo nayapata ili ulinganishe. Like nasema nafanya nyimbo 50, ndakuonesha like okay, nyimbo 50 nimefanya, hizi nyingine napata kwenye, sio kila mtu analipa hiyo pesa. Kuna wasanii wadogo ambao hawawezi, naweza kuwafanyia for free lakini tukakubaliana. Kuna wasanii wakubwa ambao tunakubaliana pia, tuna makubaliano na nini. Kwa hiyo na kuonesha mafanikio yangu ili producer mwingine mdogo aone kwamba production, unajua tulikuwa kwenye zama za kwamba production hailipi kabisa. Yaani ukiwa producer yani lazima uwe unatia huruma. Kwa hiyo sasa hivi tunaonyesha kwamba unaweza kuwa producer na ukaishi vizuri pengine kuliko hata msanii.
Kuliko hata msanii.
Mimi natamani kujua most paid producer kama ambavyo Dozen amerefer, Grammy nominated producer, nadhani ndio peke yako producer wa Tanzania
Yeah. Yeah.
Na kuongezea ingine.
ambaye amewahi kuwa nominated kwenye Grammys.
Na kuongezea ingine. The only guy ambaye alienda DM na Amber, the OG Amber.
Yeah.
The OG Amber.
Amber Rose.
Yeah.
Yes.
Bana.
Eti Amber DM Amber.
Sawa.
Hi, do I look like I fit you? And my brother be like, hey shangazi, don't worry about it. Did you call me shangazi? Yeah, it's a new swag. Sijui ameishia wapi.
Yeah, tulikuwa na project lakini baadaye alipata mambo ujauzito na nini.
Amber Rose, okay.
Yeah.
So ikashindikana.
Watu ilikuwa ndo mambo yako. Umeona hapo hujatuwakilisha taifa.
Lakini Amber Rose kama msanii, sio kwamba ni noma.
Sawa. Endelea na swali.
Aya, swali langu lilikuwa una mafanikio mengi kama ambavyo Dozen ameongea kwamba you're very well paid, na wewe mwenyewe umesema dola 1000, 2000 sasa hivi.
Yeah.
Ndio hivyo, only nominated Grammy producer, unatengeneza pesa, unaonekana uko pale.
Producer, yeah.
Mafanikio yako kwenye mziki so far, mziki so far umekufanyia nini kwenye maisha yako? Have you umejenga, una nyumba ngapi, una what's going on?
Yeah. Naweza nikasema siwezi kusema mafanikio yangu exact, lakini umenifani kwa sababu mimi ndakwambia kila kitu ninachokifanya is only production, sina biashara nyingine yote.
Sema ile whip yako nyeupe ile.
Gari
Yeah.
Hey, yeah.
Yeye hata new toy.
Ah, kali sana.
You know,
Inawezekana wewe ndo star ambaye anaendesha gari kali sana. Achana na magari mengine.
ni aina gani hiyo gari?
Okay, mtoe Diamond.
Kennedy, sisi bado tunaita magari bwana, gari wenzetu wanaita whip.
Naiangalia kaka.
Whip kaka.
Yeah.
Kaka tukifika kwenye ipi ni ile ya kupandia juu.
Whipping.
Hii ambayo unaingia kwa kuchuchumaa.
Unaingia.
Ah kaka.
So tell us about your whip, bro.
That's the AMG Mercedes Benz White Whip 2022.
Tell us about your success.
Doto Magari anahusika?
Ah, no, no, no.
Ehe. Kitu kingine?
Hajahusika. Kwa hiyo naweza nikasema mimi nimekuwa proud kwa sababu mziki unanilipa. Siwezi kusema mziki haunilipi, unanilipa, nashukuru Mungu ninachokipata. And pia naweza nikasema nipo well organized na watu baadhi ambao sikutegemea kuwa nitakuwa nao. For instance, unaweza ukapokea like message kwa Swahili, ukapokea message kwa fulani, kwa fulani, kwa fulani.
Swahili.
Yeah.
For real.
Yeah, for real. Hapa alinitumia tu voice note, nadhani nilishawasikilizishaga.
Bana Swahili limpa nani?
Nakumbuka hiyo.
Limpa shuka langu la Kimasai yule bro, na atakumbuka hiyo kweli?
Lini huyo?
Wapi? Achana lini wapi?
Kwani Swahili kashafika Tanzania?
South Africa.
Oh.
Yes, South Africa ilikuwa. Hebu muulize bana, there is a guy who give you the Masai Rubega ma.
Masai.
Usingemaliza na mama kweli.
Lakini sio Swahili, the real Swahili man is my man.
Yeah. Yeah.
Very humble guy.
Aya, let's talk to Swahili right now. Yeah.
I'm try to call.
This is double XL kubwa kuliko. Bana jazi vipi Swahili?
Hivi Marekani saa
Jaji mtapata vitu hivi kweli?
Marekani saa ngapi sasa?
Atakubali kwenda video call?
Yeah, but
Ngoja
Kama.
hapa
tuone.
Aya, tuendelee kutupa code zingine ambazo wakati tuna set mipango huko.
Yeah, ni kitu poa sana. So S2kizzy alikuwa pia ana documentaries. Sijajua iliishia wapi, unajua last time.
yeah, documentary yangu inatoka mwaka huu, inatoka na album yangu.
Yeah.
Okay.
Album yangu naweza nikahitaji jina album yangu up for the first time, inaitwa Low Life Lifted.
Low
Real
Low Life
Life
life.
Lifted.
Lifted.
Yeah,
Low
Ah, that's a nice name.
Life Lifted. Triple L,
Triple L.
Low Life Lifted.
L.
Yeah.
Yeah, Low Life Lifted. Na hili jina limekuwa generated na OMG.
Okay.
OMG like OMG. Like Young Lunya, Salmin Swag na Conboi.
Yeah.
Ndio.
Ndio watu ambao wameligenerate na pamoja na Switch ya Baba. Kwa hiyo inaitwa Low Life Lifted, ipo inakuja nadhani mwezi wa 8 itatoka.
Okay.
Yeah.
Unaweza kupata majina ya artist ambao tayari kwenye hiyo
Wewe ni
Yupo Kojo Fans kutoka
Wako featured ya.
Triple L.
UK. Nadhani tunamjua Kojo Fans kutoka UK.
Bana, ndio
Hello.
Yeah.
wewe.
Yeah.
Mambo ya jahazi haya, eh?
Usimtaje, usimtaje, usimtaje.
Ya XXL.
Mimi acha surprise.
Yeah, yupo Cassper kwenye album.
You're best.
Yeah, yupo
Eh?
Dope.
Cassper, yuko Black Jazz kutoka Nigeria.
Dope.
Nao na wataja wasanii wa nje. Yuko naweza nikasema yupo Diamond, obviously yuko Jux, yuko Mario. A-list wote wa Rayvanny, watu wote hapo, A-list wote wa Tanzania.
Hivi sijasikia kazi yako na Alikiba?
Alikiba tuna kazi lakini bado haijatoka.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo watu wategemee tu zinakuja kazi nyingi na albamu yangu inakuja, surprises nyingi zitakuwepo.
For sure.
Yeah.
Safi, safi.
Wewe ni mtu wa wapi?
Yeka
Mbeya City Boy.
Natamani sana. Mbeya, ah, Mbeya ni Mwaisa.
Mwaisa.
Nimejitahidi kumpigia Swahili lakini nadhani hayuko online.
Naona yuko offline.
Hayuko offline.
Hivi S2kizzy huwa msanii akija usikia S2kizzy kaimba, waga mnapanga kwamba mtu akija bana nasikia tunapiga collab au ni vibe tu ikitokea bana acha niweke?
Vibe tu. Vibe tu inakuwepo kwa sababu tunakuwa studio na nini unajua. Kwa hiyo vibe inatokea, mnajikuta yani kama hii beat, kwa sababu mimi nikifanya beat huwa napenda kuweka pia na ideas sometimes kwenye nyimbo, like ideas and stuff, watu
Oh.
Melody flow.
melodies na nini bwana, unaweza ukapita hivi ukapita hivi. Kwa hiyo msanii namrahisishia pia kupata kitu kizuri.
Gibela ile.
Yeah, Jibela kama hivyo unaona Chino Jibela tumeweka melody, watu wakasema tulijaribu kuweka maneno by the way. Kila tukiweka maneno watu wanasema hapana.
Ile melody ile ndio ile ndio ikae kama ilivyo.
Ikae kama ilivyo.
Mimi nilivyoambiwa kwamba anachoimba S2KIZZY sio kweli, ni maneno tu yameumbaumba.
Sio kweli kabisa.
Mimi nikaona sio kweli. Sio Kizulu hiki.
Kabisa, sio Kizulu kabisa, sio lugha yoyote pia.
Noma sana. So S2KIZZY, hivi ulihusika kwenye kutengeneza mdundo wa taifa?
Nilihusika kutoa ideas and stuff. Nilihusika naweza nikasema.
Vipi tumeupata au
Bado, yani bado kwa sababu bado watu wanatafuta sound huku na kule, bado wanakusanya sound na nini. Bado kuna kitu yani, kwa sababu mwisho wa siku mdundo wa taifa ujue ilibidi tuwe na identify sound ambayo sisi tunayo. Watu watakwambia fulani ana identify sound ya nini? Hapana. Bado wa Tanzania tuna sound nyingi sana ambazo hatujazitumia. Kwa hiyo tunajikuta hatujapata bado identity, labda sijui tuseme watu waimbe taarabu.
Ngoja nikuulize. Hivi kwani kuna haja gani ya mdundo wa taifa? Like what are we really looking for?
yeye mwenyewe amekwambia kwenye Hakuna Matata ilibidi aweke hiyo ili ionekane imetoka Tanzania.
Mdundo wa taifa. Mgogo wa Kigoma.
Yeah.
Sasa ni vitu kama hivyo tu. Kuna haja ya kamati kukaa chini na kuanza kuform. Sasa wagogo inabidi walie tujue wanaliaje. Wacheke tujue wanachekaje, tupate flavor za itachukua muda mrefu, lakini labda tuanzie somewhere. Lakini mimi sioni ni kwa nini mdundo wa taifa, yani kwamba taifa zima tutaimbia mdundo mmoja
Labda S2KIZZY anaweza kutuambia namna ambavyo muziki wetu tunaweza tukautambulisha kimataifa kwa style ambayo yeye anahisi kwamba itakuwa sawa.
like this. Anaiamini.
Mimi naona kwa style ambayo nahisi itakuwa sawa ni tutumie sound zetu za nyumbani nyingi. Kwa mfano kama hivyo tunatumia mazeze, tusikilize samples. Kwa mfano labda kwenye beat ya drill tunachukua sample kutoka labda Wasukuma huko, sauti zao fulani tunaziweka, Wamasai nini na nini, zile chants na sample. Pia tujaribu kusikiliza. Unajua beat yoyote ambayo sound yoyote duniani inayoiti ni sound ambayo cha kwanza kinachotambulisha hiyo sound ni the way percussion, zile drums zinavyoenda. Zile ndo zinatambulisha huo ni muziki. Kupiga vinanda hivyo ni kawaida, ila percussion zinavyoenda, ile drums zinavyoenda zinatambulisha huu muziki wa aina fulani.
Mwisho langu la kuaga hivi, kwa nini imeitwa amapiano wakati ina sound kila amapiano unasikia ile chikichi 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 chikichi, haikosekani.
Ndo sound yao ile. Yeah.
Kwa nini singeitwa amachekeche?
Ile sasa ile
Ikatokea piano hapo, na piano you can't hear. Anyway, tuachane na hiyo. Shout out to S to the Keys, tuko naye ndani ya XXL na ni producer bora kabisa. Kwa mfano, hii ni show kubwa inafanya vitu vya kikubwa, lakini haiwezi jahazi.
kabisa. Ndio.
Tunamchukua kwa mfano, ushawahi kuangalia
Hii imetoka wapi hiyo?
Yeah,
verses?
Yeah.
Ushawahi kuangalia verses ya, of course, mimi I bet atamtaja nani?
jahazi leo.
Verses ya Timbaland na Swizz Beatz. Ulishaiona?
Shaiona.
Najua, mimi najua wewe utakuwa timu nani tu, ni obvious. Tukileta kibongo bongo hiyo, S to the Keys na Aba huyo hapa verses, anapiga dude, unapiga dude.
Yeah.
Unapiga dude, anapiga dude. Utatoka hapo?
Sio nitatoka. Mimi nitakwambia tu kitu kimoja. Mimi nitamwekea nyimbo zangu 10, yeye aweke za kwake. Yaani tu hata leo hii kama anasikiza kipindi, ajaribu kuweka hit zake kuanzia mwaka jana za kwake huku za kwangu huku. Aweke za kwake niweke za kwangu. Mwaka huu aweke. Sasa siwezi kushindana naye kwa sababu hana nyimbo. Kwa hiyo ni kama hana nyimbo, na ni kweli, that's a fact, hana nyimbo.
DJ OGD. Haya, tuachane na hiyo.
Hivi nani producer ambaye unamkubali nchini Tanzania kwa sasa?
Kwa sasa hivi
Ukiachana wewe mwenyewe.
ukiachana na mimi, mimi namkubali Tron, namkubali Mr. LG, najua namkubali Young Kizzy, namkubali Kimambo, Mr. T Touch, Mr. T Touch namkubali sana, anafanya sana vizuri. Touch is one of the best producer ninayemjua. Namkubali Aba pia kitu ambacho alikifanya alivyokuwa anafanya kipindi anafanya muziki.
Kitu gani?
Sasa hivi sijui kama anafanya muziki. Kipindi anafanya muziki nilikuwa napenda anachokifanya. Ya, lakini kwa sasa hivi hawaniwezi.
Bana, verses mabiti.
It's on. It's on for real.
Hawaniwezi
Hawaniwezi. Yaani wajikusanye wao, wao wajikusanye.
Yo.
Wao maproducer wote wanaoleta kipingamizi. Wachukue wote wajikusanye, waunganishe nyimbo zao zote.
wakushambulie.
Zitafika hata 50 kwanza, haziwezi kufika. Hit song sio nyimbo tu, hit song. Waziweke. Alafu pia mimi ndo producer ambaye ukisikia Tanzania tuna numbers Spotify. Spotify zile Spotify kwamba number na numbers. Asilimia kubwa ya namba nimezizalisha mimi producer. Nyimbo zangu ndo zina numbers nyingi Spotify.
Wewe.
Nyimbo zangu mimi ndo nyimbo ambazo zimeenda nyingi Spotify. Ndio maana yeah, it's money.
Which is money? Which is yela?
Ndio maana Ukiangalia mimi profile yangu, ukiangalia kama nina streams zaidi ya milioni 300 kwenye Spotify za nyimbo nilizozifanya. Nyimbo zangu mbili tu, kwa mfano nikiweka Tetema na Mama Tetema tayari milioni 100 imefika hizo streaming. Na hakuna nyimbo toka industry ianze Tanzania hii, toka mababu imefika hiyo level, haijawahi tokea.
Imefika hiyo level.
Haijawahi tokea Tanzania, sijui East Africa, ila haijawahi tokea. Kwa hiyo nikisema tu nianze kuweka hivyo, sijui atatokea nani.
I like this guy.
You're listening to Extra.